Pote pale ulipo mpenzi mtazamaji, asante sana kuendelea kutufuatilia kwamba kwenye Good Morning Africa, kipindi ambacho kinaanza saa 12 hadi mida ya saa 4, ni kipindi ambacho kimesheheni mambo mengi tu, na hivi sasa naenda kuletea chuma hunoa chuma, naenda kuletea chuma hunoa chuma. Na kabla ya kukuletea chuma hunoa chuma, tungependa usimame na kituo hiki katika hatua zake za uratibu kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fanya hivyo kwa kuweza kuandika tu utuma pesa zako kwa paybill number ni 625625, account number ni 012450 8521 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Sasa kwenye chuma hunoa chuma, ili wazo nimelifikiria na kuliandika wazo hili kwamba wewe una njaa ya nini? Wewe una njaa ya nini? Yaani watu wana njaa, wewe una njaa ya nini? Unapokitafuta mtu anacho tayari. Unachokitafuta leo hii kuna mtu ambaye ako nacho. Wewe una njaa ya nini? Ndio kitu ambacho mimi nakuuliza tu swali, na unaweza nijibu kwa kucomment, una njaa ya nini? Pia wapo wengi wanatafuta kama wewe. Unachokitafuta kuna mtu ambaye yuko nacho, na wakati ambapo unakitafuta hicho ambacho unakitafuta, kuna watu ambao wanatafuta pia na wao kile ambacho unakitafuta wewe. Moja ya kitu kinachotofautisha ni tabia zetu na kiwango cha njaa. Tabia yako na kiwango chako cha njaa ndio kinatutofautisha. Lakini unachokitafuta kuna mtu ambao ako nacho, na wapo ama iwapo basi unachokitafuta kuna watu wengi ambao wanakitafuta, na hiyo inatutofautisha. Ulicho nacho kwamba kuna mtu ambaye anakitafuta, na kila ambacho wewe unakitafuta kuna mtu ambaye vile vile watu wengi wanakitafuta. Kwa hivyo watu wenye njaa huwa hawafanyi mambo kwa sababu ya marahisi kwamba ni rahisi rahisi. Hapana, wanafanya mambo kwa sababu hawana mbadala. Wanaamua tu kwamba hiki lazima niweze kukifanya kwa sababu sina mbadala. Yaani ukiona wewe unaacha kwa sababu kwa upinzani, unaacha kazi kwa sababu ya upinzani, unaacha biashara kwa sababu ya upinzani, unaacha taaluma yako kwa sababu ya upinzani, unaacha kwa sababu ya upinzani, unaacha ndoa kwa sababu ya upinzani, inamaanisha una njaa. Unaacha kwa sababu ya upinzani. Wewe unapoacha kitu, unaacha huduma kwa sababu ya upinzani, inamaanisha huna njaa. Yaani ukijikuta unapata shida kuamka mapema na ukimbizie ndoto zako, unapata shida kuamka, unajikokota kwenye kitanda, unazijunguza kwenye mkeka wako, unajizungusha, hautaki kuamka kwenda kufukuzia ndoto zako, inamaanisha hauna njaa wewe. Wewe hauna njaa. Kwa sababu ungekuwa na njaa utarauka na mapema kabla hata jua liondoke, utarauka. Au kama wewe unalazimishwa kufanya biashara, unalazimishwa kufanya kazi, unalazimishwa kusoma, wewe kama ni mwanafunzi unalazimishwa kusoma, inamaanisha wewe hauna njaa. Basi ujue bado hauna njaa. Ukilazimishwa kusoma, wewe ni mwanafunzi, inamaanisha hauna njaa. Ungekuwa na njaa na kiu cha kusoma, utaamka na mapema kwenda kutafuta vitabu viko upande gani. Sikiliza, kama hauna njaa kiwango cha juu, kwamba unachofanya, iwapo basi unafanya hicho kitu kwa kusukumwa, hauwezi ukapata matokeo ya juu. Hauwezi ukapata matokeo ya juu. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye anakulazimisha kuweza kufanya. Iwapo ni kazini, unalazimishwa na supervisor wako kufanya kazi, bosi wako anakuita kila wakati kwenye ofisi, unalazimishwa, inamaanisha hauna njaa na matokeo yake yataonekana. Kufanya kitu kwa sababu ya njaa kinakufanya uweze kuwa na ile hamasa yako ya ndani kusema kwamba lazima hiki kiweze kufanyika na nitoboe. Utakuja na mikakati ya kuweza kufanikisha kile. Tafuta kitu ambacho kinakukosesha utulivu kila wakati unatafuta iweze kuwa 100%. Tafuta hicho kitu hapo, badala ya kufanya mambo kwa sababu ya hamasa tu ya watu. Fanya mambo kwa sababu umetamani yafanyike na upate matokeo ambayo ni chanya, sio hasi. Na ukifanya hivyo unakuwa ni mtu ambaye una njaa ya ndani ya kutaka kufanya kile kitu kifanikiwe. Na hilo ndio sehemu hii ya Chuma Hunoa Chuma. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Naitwa Cantona Joseph. Asante na karibu.